Mimi nikushukuru tu kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Leo bwana, kwenye maslahi ya vijana tupo Kinondoni katika chama cha watu wenye ulemavu yani Albino Tanzania, wilaya ya Kinondoni. Tutakwenda kupata na kujua mengi kwao kupitia topic yetu inayosema, je, nafasi za uongozi zinatoa fursa kwa watu wenye ulemavu nchini? Tukaona sio mbaya tupate data moja kwa moja kwa watu ambao wenye ulemavu wa ngozi yani albino. Sitokuwa peke yangu, niko na Mary, yeye anatokea ICCAO. ICCAO ni taasisi inayojihusisha na vijana kupitia elimu tofauti tofauti, ambapo malengo makubwa yamelenga kuboresha maendeleo ya kijana. Mambo vipi Mary?
Poa, za kwako?
Uko poa?
Jambo.
Umejiandaje kwenye topic ya leo kwanza?
Nimejiandaa vizuri kushirikiana pamoja na wenzetu ili kuweza kuchanganua vizuri mada. Yeah.
Haya, sawa. Mimi naona moja kwa moja tuanze hapa na mwenyekiti bila shaka. Mwenyekiti ni nafasi ambayo unayo, ila Watanzania wanahitaji kukujua ni nani na nafasi yako kwa sasa hivi.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi ninaitwa Leonard Epimack Kidole, mwenyekiti wa chama cha Albino wilaya ya Kinondoni.
Okay. Tukiingia kwenye topic yetu moja kwa moja ndani ya kuzungumzia mada yetu, unahisi kuna nafasi ya uongozi ambazo zinatolewa kwa watu kama fursa kwa watu wenye ulemavu?
Kwanza ninapenda kushukuru awamu ya tano jinsi ilivyojipanga na jinsi inavyoweza kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. Naweza nikasema tangu Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kitu cha kwanza aliweza kudili na watu wenye ulemavu ambao nakumbuka namba moja alikuwa ameweza kumuingiza Bwana Amos Mpanju katika madaraka, na vile vile alikuwepo Stella Ikupa ambao ni watu wenye ulemavu, na ndugu yetu ambao albino anaitwa Abdalla Fosi, pamoja na wengine pia ambao nisiwafahamu. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuweza kuligundua hilo.
Okay.
Yeye kama Mheshimiwa Rais aliligundua hilo. Tunaweza tukasema kwamba hapo tunamshukuru kwa maana amekuwa mwepesi wa kugundua haya masuala kuhusu watu wenye ulemavu.
Okay. Tumeona ni jinsi gani umeamini kwa kuweza kumsapoti mheshimiwa kwa maendeleo anayofanya juu ya kuamini walemavu kwa kuwapa nafasi. Kitu gani kingine unaamini kama fursa serikali inafanya sana sana kwenye kuweza kuwapatia fursa walemavu?
Mimi nilichokiamini ni kwamba ikiwa Mheshimiwa Rais ameweza kulifanya hilo, basi ninaomba watu wa ngazi ya chini waweze kufuata nyayo zake, kwa sababu kama yeye ameweza kuligundua hilo na kuweza kutoa nafasi kwa watu wenzetu wenye ulemavu na kuwaamini, kuwapa madaraka makubwa, basi tunaomba na wengine wa ngazi za chini waweze kufuata nyayo zake na kuweza kutekeleza yale ambao ya ilani ambayo ya tuseme ilani ya chama au tuseme kwamba mfumo wa serikali unavyopangwa, kwamba sheria za watu wenye ulemavu, ile sheria ya mwaka 2000 na nafikiri 2004 ambao no 2010 ambayo ilitiwa mkataba na 2004 kusajiliwa ile, umeona hiyo. Lakini ile sheria baadhi ya watu wanaitekeleza na baadhi ya watu hawaitekelezi. Sawa, vipo vifungu mle wameviweka wenyewe, lakini baadhi yao havitekelezi. Sasa kama Mheshimiwa Rais amevitekeleza, mimi naomba watu wengine wa ngazi za chini waweze kuvifata na kuvitekeleza wao wenyewe.
Okay. Mary, umesikia mambo hayo?
Yeah, nimempata.
Mimi najua tutakuwa na swali kwa mwenyekiti na kukaribisha.
Asante. Mwenyekiti, wewe ni kiongozi katika kikundi chenu hapa na pia umeona kuna viongozi wengine ambao wameweza kupata nafasi huko juu ambao na wenyewe wana ulemavu. Je, kwa unavyoona ni changamoto gani ambazo mnazipata walemavu? Ndio kila kiongozi anapata changamoto katika mamlaka yake. Lakini je, tofauti na changamoto nyingine ni changamoto gani ambazo zinawafesi sana watu wenye ulemavu katika ngazi hizo?
Huwa wakati mwingine watu wanaamini kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi kutenda, na sisi tunafikiri kwamba ulemavu umelemaa viungo, sawa, lakini hujalemaa akili. Kwa hiyo mtu mwingine anapoona mtu mwenye ulemavu anaona kwamba yule hawezi kufanya. Umeona, na hii imekuwa imejijengea katika mataifa mengi ya Kiafrika. Imekuwa swala hili linakuwa katika mfumo kama huu, wengi wanawake wanaacha kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na kufikiria kwamba mlemavu hawezi. Lakini sisi tunasema ulemavu sio kushindwa, kwamba ulemavu ni ulemavu, lakini na akili ipo pale pale, tunaweza.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba watu wenye ulemavu wao haupelekei kutofanya kazi kwa akili zao. Kwa hiyo jamii inatakiwa ibadilike, elewe kwamba ulemavu wao hausababishi wao kushindwa kumiliki mamlaka na kuweza kuendesha nchi, si ndio?
Ni kweli, kwa sababu sera ya watu wenye, kwa mfano kuna sera ambayo ya watu wenye ulemavu inayozungumzia ulemavu ni nini. Inasema kwamba ulemavu ni mtu aliyepungukiwa, yani ni mtu mwenye aliyepungukiwa viungo au aliyekuwa na upungufu wa kutekelezaji sana mtu mwingine katika jamii kutokana na sababu za kimtazamo na kimaumbile. Lakini hile swala lisipelekee kwamba yule mtu hataweza kufanya kazi. Nitakuwa na matofauti ya kufanya kazi sawa sawa na mimi na mtu ambao yuko perfect, ambao hana mapungufu yani hana matatizo ya ulemavu, lakini kazi zangu zitakwenda, ila sitoweza kuwa kiwango sawa na yule, lakini naamini kazi zangu zitakwenda japokuwa taratibu, lakini zitakuwa za uhakika.
Sawa, ni kweli. Na je, changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo katika harakati za kupata uongozi sasa?
Harakati za kupata uongozi huwa mara nyingi kama nilivyoongea, wakati mwingine jamii inaweza, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mlemavu anaweza, na kuna baadhi ya watu wengine wanaamini walemavu hatuwezi. Kwa hiyo hii inapelekea wakati mwingine unaweza ukapata uongozi na wakati mwingine unaweza usipate kutokana na hali halisi ilivyo.
Mwenyekiti, tukiachilia mbali uongozi ambao unatazamwa kwenye changamoto kubwa sana kwenye watu wenye ulemavu kwa kuamini hawawezi, changamoto gani nyingine na wakabili nyewe?
Changamoto inayotukabili tunaichukulia masuala labda tuseme ya kiuchumi, kielimu na kiafya. Kwa mfano ukiangalia watu wenye ulemavu, tunafikiri kwamba tunaanzia swala la elimu. Swala la elimu, kuna kifungu ambacho kimewekwa kwenye sheria ya watu wenye ulemavu, ile ni sura ya 27 kifungu namba 57 ibara ya 11. Ile imezungumzia kuhusiana na ruzuku kwa watu wenye ulemavu. Lakini cha ajabu kimoja, utakwenda kwenye manispaa zetu utaomba ruzuku kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu sisi viongozi au watu wenye ulemavu, kama hakuna mtu mwenye ulemavu basi hakuna taasisi zitakazotakiwa kushughulikia watu wenye ulemavu, wala serikali haitotakiwa kuandika sheria za watu wenye ulemavu. Lakini kwa sababu mtu mwenye ulemavu yupo, basi tunafikiri kwamba sheria inapasa kufanya, yani inaweza ifuate mikondo yake. Sasa tatizo linalokuja, manispaa wanashindwa kutekeleza vile vifungu. Tunaweza tukaomba hela kwa wakati. Kwa mfano kama sisi tumezungumzia masuala ya kuomba hela kwa ajili ya masuala ya lotion, kwa sababu sisi watu wengi wenye ulemavu tunatumia lotion za sunblock lotion ambazo ni mafuta maalum yanazuia mionzi ya jua ili tusiweze kupata kansa. Sasa tatizo linalokuja ni kwamba tunashindwa kupewa kwa wakati, yani tunazungushwa zungushwa. Sasa hicho kifungu alisema wenyewe cha ruzuku kipo, lakini kinazungushwa. Sasa hiyo ni miongoni mwa changamoto ya kwanza kwenye masuala ya afya tuseme. Sawa hiyo. Na masuala na kile kifungu nacho kinazungumzia masuala ya elimu. Mtu mwenye ulemavu anaweza akakuta watu wengi wenye ualbino wanapokuwa mtoto mdogo anakataliwa labda na wazazi. Anaweza akaachiwa mama yule mtoto na mama hana uwezo wa kuweza kumudu gharama za kuweza kumsomesha. Sasa anafikiri kwamba aende kwenye manispaa kuweza kuomba au sisi kama viongozi tuombe, lakini wao wanakaa na kifungu chenyewe, vifungu ambavyo walivyoviweka wao, watakuzungusha na yule mtoto anaweza asisome kabisa. Kwa hilo ni moja ya changamoto. Tunaomba kama Mheshimiwa Rais anavijua hivi vitu na anavifanya, basi watu wengine waliopewa madaraka waheshimu kile ambacho wamepewa na waweze kutekeleza.
Okay. Waheshimu kile ambacho wamepewa ili waweze kukitekeleza. Ngoja niongee hapa na brother pembeni, mkono wangu wa kulia. Mambo vipi?
Bwana, mambo safi brother.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Semeni Sadiki, ni mjumbe kutoka TAS Tanzania Albinism Society Kinondoni.
Kinondoni.
Yeah.
Okay, tunazungumzia topic ambayo inasema aina ya uongozi. Nafasi za uongozi zinaleta vipi na zinajumuisha vipi fursa kwa watu wenye ulemavu. Kwako hili limekaaje na unaliongeleaje?
Napenda niwe kwanza ni shukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutoa fursa kwa watu wenye mahitaji maalum, yani watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Lakini kitu ambacho tunapenda kumshauri Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla ni vitu viwili. Cha kwanza ni fursa za ajira kwa watu wenye ulemavu.
Kuna sheria ambayo imewekwa Tanzania, kila shirika, taasisi ama kampuni iajiri watu wenye ulemavu 3%. Hiyo ni sheria tayari ambayo ipo. Kila sheria, kila kampuni, shirika ama taasisi iajiri watu wenye ulemavu zaidi ya 3%.
Kwa maana kwenye watu 10 watu watatu.
Yaani hiyo ni sheria ambayo ipo. Kimfano kama mimi naenda kuapply kuomba ajira sehemu, kuomba kazi, kama nikiwa na wewe, mimi itabidi nipewe kipaumbele zaidi kupata fursa ya kazi tofauti na wewe. Haijalishi kwamba wewe huwezi, hapana, unaweza na unajua, lakini mimi sheria pale inanilinda.
Umeona hiyo Mary, eh? Ni darasa tosha hiyo. Hiyo ipo kikatiba au kisheria? Hebu tupe darasa.
Yaani hiyo ipo kisheria na kikatiba, lakini tunapenda kwa namna moja ama nyingine walemavu katika Tanzania kuikumbusha serikali, hasa Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, awe anatembelea kila shirika, taasisi na kampuni kuhakikisha je, hizi 3% zipo katika kila shirika, kampuni au taasisi. Mimi naamini, kwa mimi binafsi ninavyokuambia, nimezunguka sehemu nyingi kuomba kazi, lakini kila nilipokwenda nazungushwa, nazungushwa, nazungushwa. Sasa hiyo nahisi sheria yetu haifuatwi ipasavyo kwa watu wenye ulemavu. Kwa namna moja ama nyingine, kwa lugha sahihi, sheria haipo na haitekelezwi kwa sisi watu wenye ulemavu. Lakini kitu ambacho tunapenda sisi kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameweza kututhamini watu wenye ulemavu kwa namna moja ama nyingine, na vile vile ameweza kutuamini katika utendaji wake wa kazi. Ukitaka kujua hivyo Mheshimiwa Rais ametuthamini na anatuamini mpaka tunapoongea sasa hivi hakuna mlemavu wote ambaye ametumbuliwa. Wewe ushasikia mlemavu wote ambaye akatumbuliwa na Mheshimiwa Rais?
Mary, umeshasikia hilo?
Kwa hiyo inaonyesha kwa namna moja ama nyingine Mheshimiwa Rais anatuamini utendaji wetu wa kazi, na tukipewa opportunity tunaweza. Cha kwanza hilo tunajivunia sisi watu wenye ulemavu. Lakini cha pili, tunapenda kuishauri serikali, kumshauri Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba 3% zilizowekwa kisheria na kikatiba basi zifanyike kwa wakati na zifanyike kwa weledi zaidi, kwani watu wenye ulemavu tunaishi katika mazingira magumu na vile vile tunakosa opportunity nyingi katika serikali.
Anko hapo unaitwa nani?
Naitwa Faraji Hussein.
Faraji.
Mi ni mjumbe wa TASI Kinondoni.
Kwa hiyo Semeni ni mjumbe na yeye pia ni mjumbe. Sawa, tuangalie sasa kwako hii topic imekaje na unaweza kuizungumzia vipi juu ya nafasi za uongozi?
Mi nahisi vitu vingi wenzangu washavielezea na mwenyekiti wangu na mjumbe mwenzangu hapa. Nachotaka ni kuongezea tu nyongeza kwamba yani naomba serikali watuamini katika kutupa nafasi za kuongoza. So nataka kuzungumzia katika nani ya kiuchumi zaidi, kutupa nafasi. Kwa mfano labda wametoa hizi 3% za kutupa mikopo 2% ya. Nataka ni washauri kwamba serikali watu ambao wanapewa katika kutugaia labda mfano mikopo waweze kutugaia kwa wakati ili nawezi tuweze kukidhi haja zetu na tuweze kujikimu kiuchumi na kuweza kujitegemea. Mfano labda umeomba labda mkopo labda mwezi huu wa kwanza, alafu unakuta unacheleweshwa mpaka mwaka unaisha hujapewa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo. Kwa hapo no, ya maoni yangu.
Je, nyewe mnajishughulisha na vitu gani katika kujikimu na maisha?
Cha kwanza dadangu, tunapenda kushukuru nafasi hii, lakini pia tunapenda tuseme kwa uwazi zaidi. Sisi kwa sasa hatuna kazi yote ambayo tunajishughulisha, lakini tunapenda, tulishaomba mikopo ili tuweze kufanya kazi wenyewe tujiendeleze kimaslahi na maisha yetu, lakini mpaka sasa mikopo hiyo imekuwa bado haitufikii kwa wakati. Tunazungushwa kila tukifika, kila tukienda, hatupati mikopo kwa wakati.
Yaani kwa mfano sisi tumeomba mkopo mwaka juzi mwezi wa 6, lakini hadi ukichunguza hadi leo hatujapewa wala hatujui kinachoendelea kuna nini. Unaona, unaenda pale unaulizia, mara unaambiwa vikundi sijui vimechanganyika, sijui imekuwaje. Unaona, kwa hiyo ni changamoto hiyo, ni nani, changamoto kubwa ambayo inapelekea tuendelee kiuchumi.
Chama kinaendeshwaje tukiangalia kwenye swala la mapato sana sana?
Labda niseme kitu kimoja. Chama chetu tunafikiri kwamba yani kikatiba Chama tunasema kwamba kinatakiwa kipate mchango, yani ile ada za wanachama, na pia vile vile tupate yani ruzuku kutoka serikalini na kwa wadau wengine mbalimbali. Lakini sasa tatizo linalokuja ndio kama tunavyozidi kuongea, unajua tunakuwa bado kuna kama siasa fulani na mambo ya kuweza kulemba sheria za watu wenye ulemavu lakini bila kutekeleza. Na mimi siwezi nikamlaumu Mheshimiwa Rais kwa sababu Rais amewapa madaraka watu waweze kuyatekeleza. Lakini bado chini huku ngazi za chini kumekuwa na kama siasa fulani. Utekelezaji umekuwa ni mgumu kwa sababu kama wanavyozungumzia swala la mikopo. Mikopo ya watu wenye ulemavu tunasema kwamba ile ni priority, kwamba tumepewa upendeleo tuweze kupata ile mikopo. Lakini cha ajabu moja ni kwamba tutapata mzunguko mkubwa sana, mahojiano makali sana, kana kwamba sasa zile hela sijui zinatoka kwa nani, wakati zile hela zimetoka serikalini na tunatarajia ziweze kupewa mikopo watu wenye ulemavu ili waweze kukidhi haja zao na yaani tuseme waweze kujitegemea kiuchumi. Kuna watu wengine wanafanya biashara, lakini sasa tatizo tunasema kwamba ile mikopo ya 2% imekuja kwa ajili ya kuwainua kiuwezo zaidi, na kuna wale ambao hawana uwezo, yani hawana biashara, wataweza kujiorganize wenyewe kama kikundi cha watu watano, wakakopa na wakafungua biashara na wakaweza kusimamia vizuri chini ya uongozi wetu, tukawasimamia kama viongozi wa chama. Lakini tatizo kubwa linakuja, kwa kweli mimi siongopi, vikundi vya watu wenye ulemavu bado unaweza ukaambia bado havijajadiliwa, lakini vya watu wengine vinajadiliwa. Sasa sijajua, mimi nitaka ni watu weke wazi ni nini wanachoogopa kutoa hiyo hela.
Tuweke wazi hapo hapo mwenyekiti, vikundi gani hivyo?
Kuna kikundi kama kuna hiyo Mafanikio kinaitwa Disabled Group, alafu kuna baadhi ya vikundi vingine, kwa sababu mimi vikundi hivi sina mpaka nichukue nani niweze kusoma kwenye kitabu. Sawa hiyo. Kuna kikundi vingine Ndugumbi, Tumaini Ndugumbi nini group wanaita, na vikundi vingine mbalimbali. Hivi vikundi vimeomba tangu mwaka jana,
Mwaka juzi.
wajuzi. Sasa hebu niambie ni miaka mingapi vimepita kama kweli mtu amepiga bajeti ya kwamba mtaji wangu nataka uwe na thamani ya pesa. Hebu niambie we kweli katika mwenyewe unavyofikiria hiyo haki? Sio haki. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kama haiwezekani waseme bwana sisi hatutotoa fedha kwa watu wenye ulemavu. Sawa, ili sisi tuweze kutafuta njia nyingine, lakini tumetegemea mdau mkuu wetu ni serikali. Na serikali, Mheshimiwa Rais ameruhusu hiyo mikopo iweze kutolewa ili tuweze kwenda na wakati na kuweza kufanyia kazi hizo fedha. Sasa kama wanaona watu wengine haziwezi kutolewa, tuseme tu kwa lugha nyepesi kwamba sisi hatutowapeni watu wenye ulemavu. Hatutotaka rotation ya mzunguko, tuseme kwamba tuzunguke twende hivi, hatupendi.